Najua President amesema kinaga ubaga, hakuna Mkenya anakatazwa kuwa na identity card. Kwa bunge ya taifa, wale wanapeana ID card wanakuja chini ya kamati yangu. Sasa tunaenda kwa budget. Kama watu ya Marsabit hawatapata ID card, nitahakikisha hiyo budget either niongeze ama nikate. Kwa hivyo Bwana County Commissioner, DCC, ACC, even tomorrow we are going to be here and we are going to make sure watu wetu wamepata ID card.
Na registration ya ID iendelee kila mahali, hata sio hapa Central pekee, waende Sagante Jaldesa. Yule mzee ambao hawezi kufika town apewe ID yake na apate haki yake. Hakuna vile mzee wa 75, 80 years mtoto yake amesoma university. Some of our children wanafanya hapa county government, wengine wako national government, alafu mzee anaambiwa ati yeye sio Mkenya. Intati wanne kasi. Kwa hivyo ID namchufachira. Alafu kutoka Ara tunaomba ID watoto wa shule wale ambao wako high school kabla hawajamaliza ID wapewe wakiwa shule, wakimaliza form 4, mtu akiwa akitoka atoke akishika ID yake.
Kama rais amesema kwamba kadi ipatiwe watu, nani huyu mfanyikazi ambaye anazuia watu wasipate kadi hapa? Hiyo ni kukataza rais yetu asipate kura. Vile tulikuwa tunahudumiwa, ukitaka kupata kadi kuna njia nyingi ya kukataza wewe. Kwanza mtu akikuangalia akiona wewe hivi anasema wewe unakaa kama mtu wa Ethiopia. Kwani Ethiopia imeandikwa hapo juu yako? Ama umeshika hiyo mtu akiwa na ID card ya Ethiopia ndio unasema yeye ni mtu wa Ethiopia? Saa zingine wanasema wanaangalia hii vaccination ya TB, BCG. Ati kama huna hii wewe sio Mkenya. Kama wewe hujapata hiyo matibabu, nani alikwambia wewe si Kenya? Is it part of identification? Sasa watu wanakatazwa hapa kwa sababu mtu hana BCG. Utawala gani bado inatufuata? Na rais amesema kwamba hakuna maneno kama hiyo. Tafadhali naomba Mheshimiwa Rasa uko hapa, Mheshimiwa Naomi uko hapa, wacha tuchukue hatua. Yule anakataza mtu kadi hapo, tunataka kusikia amewekwa jela. Hakuna mambo ingine. Maana huyo ndio adui wa rais yetu William Samoei Ruto.